Hello. Hapa hoteli?
Eh,
Basi ingia hapo nisubiri mapokezi pale. Naam. Habari. Salama. Mhm. Basi nipe muda kidogo, kuna kazi kidogo mkononi. Saa moja hivi nitakuwa niko vizuri. Sasa ushauri wangu, kama bado wewe ni positive ni 2%. Ndio maana nimekutaka nikupime vipimo viwili ili nithibitishe. Kipimo chako cha kwanza hichi hapa. Maana kupima kingine ni mstari uko umekatika, lakini hadi sasa kwa mujibu wa taaluma yako unasema ikiwa wiki mradi imereact bado ni positive, kwa mujibu wa elimu yako. Kwa mujibu wa elimu yangu au kwa mtazamo wangu, mimi naamini kama ni asilimia ni 5%.
Ndio.
Kwa vitu viwili vifanyike. Ile dawa nilokupa jana,
Bado naendelea nayo haijaisha.
sawa, ile unatakiwa upate ya kutosha, ndio imetufikisha hapa tulipo. So kipimo cha jana ulikipiga picha, sawa? Utaangalia picha ya jana, utaangalia picha ya vipimo hivi ya leo, alafu utatizama kwa siku hiyo moja tumepata haya mafanikio ambayo tuliyaona. Kwa mstari huku wiki na unachora kwa tabu sana. Na mnapumzika saa ngapi?
Mm?
Mnapumzika saa ngapi ofisini kwenu?
Sisi
Au kutokana na ubizi labda
tunaenda, unaenda shift tu kwa wiki, unapumzika mara mbili.
mara mbili.
Mm.
Lakini najua watu wengi leo mara nyingi wanakuwa wako kanisani.
Mm.
Au mnapeana, kuna mtu anaenda anarudi.
Sisi hapa inakuwa hivi, kwa mfano wa asubuhi, mimi nilikuwa niingie jana asubuhi, nikamwomba niingie mchana huu. Kwa hiyo ameingia saa 1:30, atatakiwa kutoka saa 8 kamili. Mimi nikiingia saa 8 kamili natoka saa 1 kamili, anaingia wa night.
Ah, okay, anaingia night tena hivyo hivyo.
Eh, eh,
Hii dawa ukiitumia siku 3 negative nzuri.
Sawa sawa. Kwa sababu nimetumia mpaka usiku nilikuwa najiwekea alarm.